Na tukiendelea mbele, Rais, ni kuhakikishia nikiwa hapa Kirinyaga, sisi watu ya Mount Kenya, hii ni serikali yetu. Sisi tuliamka mapema tukainvest kwa serikali ya President William Ruto. Nimesikia viongozi wengine wamepotea wakisema ati oh, sisi hatuwezi toka kwa serikali. Sisi tutoke kwa serikali tuende wapi? Hii ni serikali yetu. Ne itoka ati ito. Ne itoka ati ito. I want to ask leaders not to make statements that confuse wananchi. That kind of nonsense should be contained within WhatsApp groups. Muongee huko.
What are you saying?
Mukifika hapa kwa mashinani, muongee lugha ambaye inaelekeza wananchi vizuri. Huyu ni rais wetu, ni sisi tulimchagua, hatukumchagua? Tunaweza wacha yule tulichagua? Si ni sisi tulimchagua? Sisi tuko kwa hii serikali 100 kwa 100, tuko ndani ndani ndani, na hii ni serikali yetu.
A few moments later.
Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish.
Na wewe uko sawa zote.
Uko sawa.
Aya ya salale.
Kuna watu kule job tunawaamini.
Salale.
Wengine, uma uma.
Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kubalu?
Na kuna watu wataenda jehanamu. Mujipange jameni, munusurike jehanamu, kwa sababu kuna watu watakuwa kwa upande wa kushoto. Sijui nyinyi mtakuwa upande gani?
Wewe wacha wewe.
Mimi najitetea niwe upande wa kulia.
Hakuna. Ashindwe.
Wale watakuwa upande wa kushoto wataambiwa, nilikuwa mgonjwa, hamkunishughulikia.